Mwananchi.
Zungu na wewe malizia.
Mwananchi la leo linaandika
Na bwana.
polisi kuchunguza wanahabari kutishwa kuandika kesi ya Sabaya.
Wewe.
Wewe acha kuandika wewe. Wewe hii kesi iache bwana. Hii kesi
Wewe. Hujaona vitu vya kuandika? Hujaona vitu vya kuandika?
Waamulia,
Vitu vyote vilivyokuwepo Arusha unaenda kumwandika bwana kwa sababu gani?
hii kesi
Kesi bado iko mahakamani, unaiandika ili iweje? Unaiandika ili iweje?
Kwani haitakiwi
Ai, no.
Tunaripoti
Si habari za kimahakama.
Dada
mahakama,
Kuna habari za mahakama.
tuheshimiane, mwanahabari tuheshimiane. Kesi iko mahakamani unaiandika kwa sababu zipi?
tunaripoti mwenendo wa kesi.
Kuripoti, mnavyoripoti mnaripoti kinaa.
Mbona tumekuwa tukiandika za watu mbalimbali?
Andika watu mbalimbali.
Na mbona kabla ya kupelekwa mahakamani ulikuwa unaandikwa vizuri, hujawahi kuna?
Mbona ulikuwa wewe unaandikwa vizuri mheshimiwa?
Sasa swala sio mimi, swala ni kwamba niko kwenye mahakama. Mahakama inapokuwa na kitu unapoandika andika vitu kinafiki na kinaa, unaharibu ushahidi.
Tunachosema mzee wangu ni kwamba sisi tunaripoti kwamba wewe umefikishwa pale mahakamani au zile au
Kuripoti ni moja, kuripoti ni moja, lakini mnaandika kinaa. Oh, aliyekuwa amekatwa sehemu ya sikio, kipande hiki anacho Sabaa. Yaani nani anaitwa nani? Umeona bana? Wengine wanaonekana mtu kagongwa na nyati, kidevu kimesogea hivi, kidevu hiki kakisogeza yule bwana. Sasa mbona kila kitu yeye tu, mnaharibu ushahidi.
Anayelalamika nani? Nyie wazee, nani analalamika?
Sisi tunaandika, kazi yetu sisi ni kuandika.
Hatukatai muandike, lakini acheni unaa.
Na wewe unalalamika kama nani?
Mahakama.
Wakati mtuhumiwa yuko ndani.
Na mimi kwa niaba ya mahakama.
Mwananchi la leo ukisoma limeandika kuhusiana na kicheko na kilio.
Na bwana. Bwana tafadhali bwana.
Yaani hii haijaanza na kilio na
Inakuwaje hiyo?
Na kicheko.
kicheko.
Hii inaanza na kicheko.
Hii imeanza na kicheko na kilio.
Na
Nani anacheka, nani analia?
Sasa bajeti yapita kwa kishindo moja, hii
Hiyo. Kwa hiyo hicho kishindo ni kicheko.
kishindo kicheko.
Ni kicheko. Kilio
Kodi ya majengo, miamala ya simu, Mwigulu atoa ufafanuzi. Barabara vijijini zapewa fungu.
hicho kicheko.
Kicheko. Sasa shilingi 322 bilioni.
B.
B, tunazungumza B hapa, tuzungumzi T wala M.
B. Zimeenda kwenye nini? Zimeenda kwenye nini?
Kiasi cha fedha ambacho kimeongezwa katika bajeti mpya ambazo zitakwenda katika barabara za vijijini.
Hiyo kicheko.
Hiyo kilio.
Hela zimeenda kwenye barabara za kijijini. Kule kwenye line kule.
Kicheko.
Ndio kilio, kilio, kilio.
Kilio, kilio, kilio cha samaki, machozi na kwenda na maji.
Sasa hicho kilio cha line.
Kilio.
Kilio, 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 kilio. Kilio cha line. Machozi yanakwenda na Watanzania.
Kilio.
Sisi ndio tutakaolipa hapo. Sasa lipa na.
Jana ore tulisikia ufafanuzi wa kile alikuwa anautoa Mheshimiwa Mwigulu kuhusiana na kodi ya majengo na kodi ya miamala ya simu.
Kwamba tunalipiwa. Ya line.
Fanuzi niliusikia shehe wangu.
Umeuelewa?
Ana moja elewa ndio ishakuwa.
Babu asante.
Sawa.
Uelewe shehe wangu chumvi, usielewe ushaelekezwa kibla.
Bajeti ishapita.
Unachinjwa, bajeti ishapita.
Uelewe.
Usielewe bisu la kolomelo. Sasa tupinge.
Sawa.
Bajeti imepita kwa nini?
Kwa kishindo.
Pinga sasa.
Basi. Siwezi kupinga.
Kwa hiyo tuelewe, tusielewe,
Tusielewe. Bajeti hii tuelewe, tusielewe.
tusielewe. Bisu la kolomelo ishapita.
Kwa kishindo.
Hutaki usifanye muamala.
Bwana wewe.
Bwana wewe.
Utaki?
Usifanye muamala.
Wewe bwana
Lakini shehe wangu chumvi, uelewe usielewe.
wewe. Bajeti imepita.
Au tuhamie kwenye sanduku la posta kule tulikotoka. Tuandike barua sasa.
Wanataka kumtafuta mtu mchawi.
Yaani wewe anataka tuandike barua leo Mwanza ifike baada ya siku 3, wakati unamwambia jambo la leo, mtu unajaribu kumuelekeza
Sasa kwanza bwana mtu kakupigia simu.
Turudi SLP PO
bwana
Kakupigia bwana, kuna mgonjwa mtoto kaanguka kwenye mpera.
Box.
leo hii
Inatakiwa shilingi 30,000 tu, mkono unyoshwe akafungwe ogo.
kesho si tuamkie hospitali, tuandike barua iende sanduku la posta,
Wewe kwenda we Telegram.
Hawa watuonee huruma.
iende
Tusukume na ya kutolea sasa hivi.
Wewe sikiliza bwana.
Makato yamekuwa makubwa.
Uelewe usielewe, bajeti imepita kwa
usielewe. Bajeti imepita
Kwani ufafanuzi wa waziri
nini?
bwana.
una
Ole
Oresti unatuchelewesha bwana.
ahueni au una nini?
Na Orest, si ulisema umeshaelewa?
Na hata kama hajaelewa
Babu kamaliza kitengo kwamba uelewe usielewe.
Oresti anaolewe, bajeti imepita kwa kishindo.
bajeti imepita kwa kishindo.
Sio gazeti imeandika, gazeti hapana bwana, gazeti.
Au mimi na wewe bwana tumetunga kanuni kama ule si hatuna, sisi tumetunga
Gazeti ndio limeandika kwamba bajeti yapita kwa kishindo.
kwa kishindo.
Kwa asilimia 99, 94.
Sasa 94 tena
94.
Haya, wewe utatengua nini?
wewe utatengwa nini? 94 hiyo.
Kwani maoni ya wananchi si yalifanyiwa kazi?
Unajua kama kwenye max A
94 unajua hiyo.
Yeah.
unajua kuna good, kuna very good na excellent.
94 hiyo ni excellent hiyo.
Sasa kumbe vipi bwana?
94 hiyo max.
Kuna good, very good na excellent.
Excellent.
Bwana, Habari Leo
Na bwana namtwa.
limeandika kuhusiana na basi la msiba feki la ua 9 Morogoro.
Ngoja kwanza, weka vizuri.
Alikuwa msiba huyo.
Msiba feki vipi?
Ndio wanasafirisha kwenda Mbeya.
Musiba au msiba? Yaani yenyewe basi limeact.
Musiba tena.
Au chumvi anatia chumvi.
Hamna, hii issue nimeiona toka jana.
Tumeambiwa alikuwa anaenda kuzika Mbeya.
Naomba maelezo.
Bwana,
Kwenda kuzika Mbeya.
gari lilisimamishwa kwenye kituo cha ukaguzi usiku eneo la Kingolowira pale pale kwako pale.
Ndio. Hapa Morogoro. Hapa Morogoro mjini
Dereva akashuka chini kwenda kuongea na askari, lakini kama walipanga hivi, msaidizi wa dereva akaingia ndani na kuliondoa gari kwa mwendo kasi.
shamba pale nani mama hii. Ndio.
Tukalalamika apunguze mwendo, akajibu tukikamatwa faini 600,000. Tukamhoji fedha si kitu, uhai wetu kwanza. Hakujibu, akazidi kuongeza mwendo, akazidi kulichochea.
Na hizi lawama huwa zinakuja baada ya madhara.
Yaani kwa mfano mimi na wewe tunaendesha gari. Umenifahamu bwana eh? Mimi sasa nimeshuka nimeenda kutoa rushwa. Naenda kwa Mlungula.
Yaani kilichotokea, wewe umeshuka, wewe ndio dereva, umeenda kule.
Nimeenda kutoa mlungula. Nimeenda kutoa mlungula.
Sasa huyu conductor huyu ndio mimi sasa, ndio mimi
Chumvi ukaona ujinga. Kati ya pepe
Wale abiria mwendani wasema bwana, bwana wewe bwana, punguza bwana, wewe namna gani bwana?
bwana. Punguza mwendo pepe.
Wewe punguza bwana.
Bwana kuna akisema pepe pepe pepe
Punguza. Punguza bwana. Bwana wewe utatuua, utatuua dereva. Wewe dereva. Hii gari ile. Wewe utatuua dereva.
Chali. Kimya.
Hivi ikitokea ile chali inakuwa kimya kwanza.
Kimya kwanza. Bwana wewe umeshapinduka.
Hata kama ile gari ilikuwa inaimba muziki ndani.
Nakwambia hivi mule ndani pengine mimi nipinduka na gari moja ilikuwa inaitwa nini sijui. Nilikumbuka Buffalo.
Bufa wakati huo ukapinduka nalo li.
Hapa Morogoro hapa. Bengele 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 chali.
Chali.
Kimya kwanza mule kwenye gari.
Wewe ukachungulia hivi ukawa naangalia kwanza nani mwenzangu na mimi.
Mimi mwenyewe kwanza nikatulia, nichungulie vipi bwana, nikatulia. Subiri nikwambie alotokea, nikatulia mule kwenye gari. Kimya kidogo, nikajitingisha hivi. Yo uko safi.
Uko safi eh? Chini ukajitingisha upo.
Katingisha mguu wa kulia. Naona katingisha hapo kwenye bearing.
Uko sawa sawa.
Kaona iko vizuri.
Ukaona bearing iko.
Katingisha mkono na huu, katingisha mkono. Nikatingisha sasa mwili mzima.
Mwili mzima.
Sasa najiuliza hapa gari hii. Kwa hiyo hapa nilipokaa chini ama juu? Baada ya dakika kadhaa tu kama dakika 3 hivi zinapita gazi za kimwili. Mungu alitajwa na mitume yake kwa majina mengi. Yesu, mtume, Mungu Baba. Sasa ndio napata akili. Kwa hiyo tumepinduka. Sasa hapa niko kwa wapi? Naangalia hivi kushoto kwangu naona kuna kidirisha hapa. Natoa sasa kwa mguu hivi kidogo.
Ndio najivuta hivi. Kumbe vile ninavyojivuta na mgongo, huku ninapoangalia mbinguni ndio matairi yalipo. Alafu kichogoni kwangu huku ndio kipaa kile cha gari. Bana nimetoka tu kwanza nasikia huyo kafa, nikamwambia wewe niko hai, niko hai, nivuteni.
Ah, bwana.
Nivuteni wanaweza wafungua roho.
Wewe mtu alokufa atatoka kwenye gari.
Wale bwana. Eti huyu kafa, huyu kafa, nikamwambia wewe niko hai, wala sija kanimalizia hapo wajinga.
Wewe niko hai. Wanaweza kukumalizia.
Wakusachi. Kula kinyondo cha utose hapo.
Eti huyo kafa.
Jumatano Juni 23, asubuhi njema. Hii ni Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Roncliffe Odit. Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, mapigano makali yaripotiwa katika jimbo la Tigray kaskazini mwa Ethiopia ambako vita vya wenyewe kwa wenyewe vililipuka miezi 8 iliyopita. Zaidi ya raia 10,000 kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaotafuta hifadhi waingia katika wilaya ya Ntoroko magharibi mwa Uganda. Na katika siku 100 za Rais Samia Suluhu Hassan,
Makofi mengi na vigelegele. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anaweka jiwe la msingi.
tunauliza ipi hatma ya miradi mikubwa iliyokuwa imeanzishwa na mtangulizi wake hayati John Pombe Magufuli? Karibu kwa Amka na BBC, lakini kwanza muhtasari wa habari za dunia na Fatma Abdullah.
Shukran Roncliffe. Mapigano makali yameripotiwa katika jimbo la Tigray kaskazini mwa Ethiopia kati ya vikosi vya jimbo hilo na wanajeshi wa serikali. Kikosi cha wapiganaji wa Tigray Defense Force kimesema kinadhibiti miji kadhaa jimboni humo, ambapo mashahidi wanasema wameona wapiganaji wake wakifanya doria. Shadrack Mwansasu na maelezo zaidi.
Vikosi vya jimbo la Tigray ambavyo serikali ya Ethiopia inavichukulia kuwa ni magaidi imeanzisha mashambulio dhidi ya majeshi ya serikali na washirika wake na kuyasogeza nyuma hadi makao makuu ya jimbo hilo Mekele. Hata hivyo, jeshi la Ethiopia limetupilia mbali madai hayo likisema sio ya kweli. Kufuatia mapigano yaliyozuka takribani miezi 8 iliyopita, maelfu ya watu wameuawa na mamilioni wamehama makazi yao, huku watu zaidi ya 300,000 wakihitaji msaada wa chakula.
Wabunge wa chama cha Republican katika bunge la Senate nchini Marekani wameukwamisha mswada ambao ungewezesha kuwepo kwa mjadala mpana juu ya kupanua haki za kupiga kura kote nchini humo. Wabunge wa Democratic wameshindwa kupata kura 60 ambazo zilihitajika ili kuwezesha mswada huo kuingia hatua za uamuzi huo. Watu wa Republican wanasema mswada huo unakiuka haki za majimbo. Mswada huo umekwama katika majimbo mengi yanayoongozwa na wabunge wa Republican, lakini Rais Joe Biden amesema mapambano bado yanaendelea. Uchunguzi uliofanywa na BBC umegundua kwamba watoto zaidi ya 2,000 wahamiaji walioko kizuizini katika kambi ya El Paso katika jimbo la Texas nchini Marekani wanaishi katika mazingira yasiyoridhisha. Kituo cha Fort Bliss tayari kimejaa watoto wanaougua magonjwa tofauti, huku kukiwa na uhaba wa nguo safi na huduma za matibabu kwa watoto hao. Wafanyikazi wa kituo hicho wanasema magonjwa kama vile COVID-19 na mafua yameathiri mamia ya watoto katika miezi ya hivi karibuni. Na shirika la mpango wa chakula duniani WFP limeonya kuwa ukame ulioshuhudiwa kusini mwa Madagascar kwa miongo minne unasababisha njaa kali katika eneo hilo. Mkurugenzi wa shirika hilo David Beasley amesema ikiwa msaada wa haraka hautatolewa, basi siku za hivi karibuni zaidi ya watu nusu milioni watakumbwa na baa la njaa. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari za dunia umesomwa na Fatma Abdullah kutoka studio zetu Dar es Salaam. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Kenya matangazo haya yanasikika kupitia County FM Kitui, Mwanedu FM Taita na Gulf Radio huko Nyanza. Pia unaweza kutusikiliza kwenye mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Mimi ni Roncliffe. Mapigano makali yameripotiwa katika jimbo la Tigray kaskazini mwa Ethiopia ambako vita vya wenyewe kwa wenyewe vililipuka miezi 8 iliyopita. Vikosi vya jimbo la Tigray ambavyo serikali ya Ethiopia inavichukulia kuwa ni magaidi vimesema vimeanzisha mashambulio dhidi ya majeshi ya serikali na washirika wake na kuyasogeza nyuma hadi makao makuu ya jimbo hilo Mekele. Robert Kiptoo ana maelezo zaidi.